أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. صدق الله العلي العظيم. Ikiwa bado tuko katika sehemu ya tatu katika Suratu Maryam, sehemu hii ya tatu takriban ni aya 10 kutoka aya ya 41 mpaka aya ya 50. Aya hizi 10 zamzungumzia Khalilullah Nabi Allahi Ibrahim salawatullahi alayhi, na kinachozungumziwa zaidi kama nilivyowaambia ni mjadala wake na yule aliokuwa akiamkuliwa babake. Na katika darasa zilizotangulia tulikuwa twazungumzia tafsiri ya hizi aya, twazipitia tafsiri yake, ambao ni darasa tatu. Leo ni darasa ya nne katika sehemu hii, ambapo baada ya kusikia tafsiri ya hizi aya twahitaji kutukua mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa lilikuwa lengo la kutueleza zisa hizi za mitumi au zisa za watu wema au hata watu ambao ni waovu. Lengo kama inavyotwambia Qur'ani ni ibra, ni mauidha, ni kutukua mazingatio, ni kutukua mawaidha, ni kutukua darasa. Na katika aya hizi 10 kuna mambo kadha wa kadha twaweza kujifundisha, ambayo yaliyojitokeza zaidi takriban ni mambo manne, ndio ambayo nataka nisimame nayo katika hizi darasa zilizobakia mbili au tatu takriban, kulingana na wakati utakapokutukundukia, manake tuko katika mwisho mwisho tena wa Rajab. Darsa ya kwanza ambayo ndio mazungumzo yetu ya leo, na ameishiria pia mmoja katika wanazuoni wakubwa wa tafsiri, ameiamkua tariqu nufudhi ila nufusi al-akharin, naye ni Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi katika tafsiri yake ya Al-Amthal asema katika darasa kubwa tunalotaka moya tulisome katika kiswa hiki cha Nabii Allah Ibrahim alipokuwa akijadiliana na babake ni tariqu nufudhi ila nufusil akharin, au kwa lugha za kieo ni al-iqna'u wat-ta'thir, au tariqu al-iqna'i wat-ta'thir. Vipi utamkinaisha mtu Na vipi utaweza kumuathiri mtu katika yale unaoyataka kumfikishia. Tunapoangalia mjadala ambao alikuwa akiuendesha Nabii Allah Ibrahim yeye na Azar, kitu muhimu tunataka tuangalie tarafail hiwar wanavyotuambia watu wawili, kwa sababu hiwar siku zote au jidal inakuwa baina ya tarafu mbili, mursil kama tutakavyokuja na mustaqbil. Upande huu tukiangalia katika mjadala huu alikuwa ni Nabii Allah Ibrahim, ni mtumi, ni nabii min anbiya illah, ni batalu tauhid wanavyomuita, bingwa wa kusambaza tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake leo kuna zitu hapa nataka tujifundishe watu na baadhi ya mashekhe leo ukwambia maadamu upande ule wa pili ni kafiri kwa imani yake, maadamu upande ule wa pili ni mushriki kwa imani yake, kwa hivyo yampa yeye ruhusa au uhalali wa kutumia lugha anayotaka. Sasa hapa tunataka tuangalie upande hunu, kama wewe wajidai ni mtu wa tauhidi, upande hunu hapa ni batalu tauhid. Nabiyun min anbiyaillah, rasulun min rusulillah, wa huwa khalilullah Nabii Allah Ibrahim. Aha, upande wa pili nimwambia hiwari ina pande mbili, ina tarafai mbili. Mursil ni Nabii Allah Ibrahim, mustaqbil Azar. Azar ni nani? Mushrik. Shirki aina gani? Min abadati al-asnam, si shirkun khafi, shirkun kabiri, aina wazi, waabudu masanamu. Bado kuna wasifu watatu. Aendelea tuambia, sio tu ni mushrik min abadati al-asnam, bal huwa sani'ul asnam, yeye ndiyo factory ya kutengeneza nini? Masanamu. Yeye ndiyo msambazaji mkubwa wa shirki. Sio yeye tu ni mushrik, ndio amebeba bendera ya kusambaza nini? Ushirikina. Tayeb, hizi ndio tarafai alhiwar. Nabiyun min anbiya illah, napenda kuzikariri muzishike. Batalun min abtali tauhid, bingwa wa tauhidi upande huu, na upande hunu mushrikun yaabudu al-asnam, sani'u al-asnam, mtengenezaji masanamu, msambazaji shirki. Aha, upande huu nataka sasa tutukue funzo la kwanza. Upande huu Nabii Allah Ibrahim ni maasum, si masala ya kubahatisha, ni mtumi apokea wahi, ana 100% kwamba alionayo yeye ni haq, si dhan, sio ihtimal. Yeye ana qat'un yaqin kwamba hizi imani ninazozitetea mimi katika mjadala si masala ya dalili imekuwa wazi kwangu, dhahirul hadithi, si masala la dalili hii, ni masala ya wahi, hana shaka. Huu ni upande wa kwanza. Upande huu wa pili hakuna shaka ya dhalal, si masala ya kubahatisha. Lakini yote haya hayakutoa nafasi katika mafundisho yanayotufundisha Nabii Allah Ibrahim ya kuvunda heshima ya upande wa pili, ya kuvunda cheo ya upande wa pili. Na hapa ndipo tunapojua sisi vipi katika hususa wale walioko safu ya mbele, wa ila fanul iqna'i wa ta'thir nitakuja kuieleza kwa ufupi, yahitajika na kila mtu, lakini watu walioko safu ya mbele wanaohitaji kujifundisha fani hii ni wale wanaojiita nafsi zao ni muballighin, Ni duat ila Allah. Haitoshi wewe kumiliki haki, haitoshi kwamba wewe waiona una haki kwenye mkono wako. Haitoshi wewe kuamini kwamba upande wa pili kuna batil, ukaona kwamba wewe kila utakachokuzungumza watu watakikubali. La, uslub wa kuieleza haki una dauri kubwa mara nyingine kuliko haki nyingine, kuliko haki yenyewe. Uslubu mzuri wa kuieleza batil una dauri wa kuwafanya watu waipende batil kuliko haki. Uslub. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametilia mkazo sana katika kuwaambia Waislamu wanapofanya dawa wajali sana suala la nini? La uslub, ndia gani utazungumza na watu. Ndio aya maarufu ikatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Hizi zote tunazungumza ni uslubu da'wa ambao ni kitu kimekosekana. Sasa leo katika majamia, katika university, katika colleges, katika department ya al-ulumu al-insaniya kuna somo muhimu lasomeshwa, wanaliita fannu al-iqna'i wa ta'thir. Ni fani, si ilmu kwanza, ni fani. Kama idara ni fani, kama ualimu ni fani, si ilmu. Na sitaki kuingia kwa kutofautisha baina ya fani na ilmu, itakuwa mambo marefu, lakini ni somo. Vipi utamkinaisha mtu? Vipi utaweza kuwaathiri watu waikubali fikra yako? Na hii leo ni elimu. Katika baadhi ya zitabu nimesoma mimi wakati naandaa hii darsa, yahitajika kwa kila mtu ambaye ana fikra ahitaji fikra ile kuwakinaisha wenzake, sawa iwe fikra ya kidini au iwe fikra ni ya kisiasa au iwe fikra ni ya kijamii au iwe fikra ni ya kiuchumi. Watu, kila mtu ana fikra zake na kila mtu ataka wenzake wakubaliane na nini? Na fikra zake, hata katika matezo. Sio tu masala ya tu makubwa, hata katika mipira, katika nini, kila mwanadamu shakhsia moja katika shakhsia ya mwanadamu kwamba shakhsia yake ni tofauti na shakhsia yake. Moja ni kwamba yeye ana fikra tofauti na fikra zako. Ma yumayizu shakhsia ni moja ni fikra, kwamba mimi personality yangu iko tofauti na yako. Kwa nini? Moja ni kwamba fikra ninazomiliki mimi ni tofauti na unazomiliki wewe. Hata tukiwa twafanana katika fikra, hatufanani katika uslubu tafkiri, jinsi ya kufikiri. Takuta kadhia moja wewe waweza kuelezwa ukakukinaisha, akaja mwingine akakueleza kadhia ile ile kwa uslubu mwingine akakubadilisha fikra. Mfano kama leo, mfano taban napiga ni mfano, aweza kuwa kuna mtu aliokinaa wiki mbili hizi tukizungumza haya maradhi yaliyoko, kuna posti za tembea kwenye mitandao, watu wote wasema kwa nini corona imepewa publicity kiasi hiki? Kwa nini media ya PAM? Na si jambo kubwa. Kivipi ukiwauliza kwamba kwani mpaka sasa watu wote wamezokufa ulimwenguni ni wangapi? Tunakwambia hawazidi 3,000. Wewe ukianza kuketi na hizi hisabu ukaziweka utaona kweli statistics zinatuambia mpaka sasa watu wamezokufa ni 3,000. Haya, katika ilowashika, sikiliza usulubu, katika ilowashika Watuambia ni 3 to 5% ndio hufa. Si kila ashikwao na maradhi haya hufanya nini? Hufa. Bali percentage ya wanaokufa ifanye ipe kiasi kikubwa ni 10%. 90% hupoa. Haitishi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Tutatenda kinumbers. Haya ndo nipa hisabu ya watu wanaokufa kwa malaria leo ulimwenguni. Nipa hisabu kila mwaka, ziko zitatembea kwenye mitandao, utapoa namba zitakushtua wewe. Utasikia pengine ni laki kadhaa kwa mwaka watu hufa kwa malaria, watu sijui laki kadhaa mamilioni kadhaa watu hufa kwa ndaa, sijui watu kadhaa hufa kwa nini? Kwa ukimwi. Kwa hivyo la kutisha zaidi ni lipi? Ni corona ama ni malaria? Ni malaria. Mbona hatutishiki na malaria, hususan sisi wa Afrika? Sisi malaria ndu yetu. Sisi malaria ni ndu yetu, yani ni malaria ni ibnu Afrika, sio? Huku nkwao uishi huku. Sasa yao sute hapa tukaenda tukipima sute tuna malaria. Kwa hiyo habari hiyo, sio? Kila mtu anao nisba na malaria ulionayo wewe sasa yao akapewa mtu kutoka Europe atakufa hapo hapo. Sote tunao malaria percentage fulani, lakini kwa sababu tumekuwa sugu, tumeizoea na ni jamaa yetu, twaishi naye mpaka izidi ile percentage, ndio pale utasikia mtu mimi ustadhi na homa tena enda katukue panadoli nini amize kuisha. Watu watatiwa ICU wakipewa percentage ulionayo wewe kwenye damu. Huu ni uslubu. Mara waweza kuja mwingine akakwambia la bwana, si hivyo. Kweli hizo hisabu, lakini wewe umeangalia upande huu. Wale maneno ndio na Juma. Kweli umaskini waua watu wengi, naam. Kweli ukimwi waua watu wengi, naam. Lakini ala taratibu turudi kwenye calculation ya numbers. Ukimwi waliyadhu billah, siku ile ulipoanza ulikuwa kwa siku ukiua watu laki. Usiufananishe ukimwi ambao ushapitiwa na miaka zaidi ya 20 mfano na hili ambalo lina mwezi mmoja. Ngoja nalo hili lipitiwe na miaka 20 kisha unipe hisabu sasa hufa tena watu 3,000. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hiyo mmoja itakupa wewe tanbih kwamba mimi nilikuwa naangalia mambo kwa angle nyingine, lakini kuna angle sikuiona mimi. Angle ya kihesabu. Pili, taratibu, ukimwi haukuambukizi wewe kwa mujarrad wa kupeana na mtu nini mkono. Kwamba mtu akiwa na ukimwi ukimpa mkono kushiki wewe. Sijui mtu akiwa na ukimwi akishumua mbele yako hakushiki wewe, mpaka ndia maalumu. Lakini corona si hivyo. Kasi ya kusambaza kwake iko tofauti. Angoli hiyo kuiangalia. Na hivi hivi mjadala wowote, tatizo kubwa ni mtu kulekeza mato yake kwenye angle fulani asiweze, na ndio maana na mwanadamu hawezi kuziona angle zote, na ndio maana Mwenyezi Mungu sio alim peke yake. Mwenyezi Mungu ni muhitun bikulli shay'in ilma. Ihata ni hiyo maana yake, akiona kitu kwa pande zake zote. Nyinyi ma utitum min alilmi illa qalila. Moja katika maana ya alilmu alqalil ni kwamba kila mmoja huliona yambo kwa upande fulani, kwa sababu huwezi ukisimama upande hunu taliona vile. Kuna shekhe mmoja huko Dar es Salaam, niliwahi kuwatolea Kiswahili kitambo, lakini kina maana hapa, nitaka nikirudie. Katika mashekhe wa Ahli Sunna, tukawahi kukutana marafiki kiasi fulani, na ni mtu wa wuhdawi, mtu wa tenda umoya wa Waislamu na nini. Siku moja tulikuwa tuko kwenye kongamano Dar es Salaam la masala ya umoya, na ikawa mmoja katika wahadhiri alioalikwa ni yeye.
Na mimi nilikuweko. Yeye alikuwa mwalimu kabla, mbali na kwamba amesoma dini, shekhe amesomea college training ya ualimu. Siku hiyo katika kongamano akaja akaileta hii fikra ambayo mimi najaribu kuieleza. Akasema hizi ikhtilafu nyingi tulionazo sisi ni tofauti ya nini? Ya angles tu. Na lao watu watatulia, hakuna tatizo kubwa hivyo. Akatoa mfano kwamba walipokuwa wanafunzi chuo kikuu, siku moja mwalimu aliingia klasini akawapa mtihani. Mtihani wake, tujalie holi ya mtihani kubwa kama hapa hivi mlivyoketi nyinyi. Meza iko wapi? Katikati ya mwalimu, lakini wanafunzi wengine wako kulia, wengine wako kushoto, wengine wako katikati. Akatukua jagi ili jagi la maji akaliweka katikati ya meza yake, akagawanya karatasi na kalamu, akawaambia wanafunzi wake, leo nina somo nitaka kuwafanyisha mtihani, somo langu nataka nyote mulichore hili nini? Mulichore hili jagi. Jamaa wakainama nusu saa mzima, wakachora wakachora mpaka wakamaliza. Walipomaliza wanafunzi za kuwa, unajua holi za university huwa kubwa, za kuwa paka kuna student 200 mara nyingine, si kama klasi za skuli. Wakakusanywa karatasi, watu wote wakatiliwa wrong, watu wote wakatiliwa nini? Wrong, wamefeli. Wanafunzi wakawa wakali, mwalimu ametuonea, mwalimu sijui nini, kaanza zile lugha zile, umetudhulumu nini, ehe nini. Asema bwana, tumechora uzuri. Akamwambia ndio, jagi limechora uzuri, lakini kila mtu amechora anachokiwaza, hakuchora anachokiona. Upo vizuri sana. Kuna tofauti ya kuchora unachokiona na unakukichora unachokiwaza. Wakamwambia kwa nini? Akamwambia itakuwaje aliyoko kule na aliyoko huku picha iko sawa sawa? Lile jagi wewe liweke sasa hivi, kisha kaketi pale upande ule, ile angle utakao kuliona lile jagi ulichore kwa angle yako, na huyo aliyoko mlango huo upande hunu alichore lile lile jagi kwa angle yake, zitafanana hizi picha? Na aliyoko katikati akilichora lile jagi litatoka sawa sawa na yule? Ndo akawaambia, mimi nimewaambia muchore munachokiona, sio munichoree munacho sio kile ambapo nyinyi mwa image. Nataka kile ambacho nyinyi mwafanya nini? Mwakiona. Hivi ndivyo mijadala mingi sisi watu hawataki kumjadili mtu wanavyomuona, wataka kumjadili mtu wanavyomuwaza. Sijui tumeelewa vizuri sana, kwa sababu yeye ana afkar zaitwa afkar musbaqa. Na hapa ni mahala kwa msomi, watu wengi huathirika. Tunataka tuwe na hadhari sana. Wajua maana afkar musbaqa? Wewe mgeni umeingia hapa Amu, una siku tatu tu, umekutana na mtu, mumezoeana, mumeanza kuunda urafiki, sawa? Na katika kuanza kuunda naye urafiki, hujamjua haja kujua. Ukitoka ukipata hapo, mtu wa kwanza kusimamisha, wewe ufuatana na fulani, kule jamaa uko hivi hivi hivi, taimezea ya kwanza. Ukifika mbele umpambana na nani? Na wa pili, ankuelezea. Ukifika tatu mpambana na watatu. Ukishtuka wewe umejenga mauqif kuhusu ule mtu kwa sababu ya afkar musbaqa, hujaamiliana naye. Sasa watu wengi wana fikra za kabla. Tukitaka kutumia neno la Kiswahili, afkar musbaka nini? Ni fikra za kabla kuhusu jambo ama kuhusu mtu ambao umejengwa pengine na propaganda au media ama mpaka mwisho, zimekita kwenye akili yako. Hata kesho ukimuona ule mtu uko tofauti na vile, wewe hutaki kuamini. Ndio wale jamaa wawili walikuwa wakijadiliana, wako msituni. Ule mmoja amemuona mnyama mbali, amwambia yule ni mbuzi ama ni paa ule anza ni mbuzi ama kondoo. Ule amwambia la, yule ni ndege, ni aina ya nyuni, ule ni tai. Wakashindana wakashindana wakashindana, huyu toa huja, mwangalie masikio yake, ule mwangalie kadhaa. Wakati mjadala waendelea, yule akaruka Umefahamiana vizuri sana. Yule mnyama wanaojadiliana akafanya nini? Akaruka mpaka akapaa mbinguni. Kwa hivyo mjadala umekwisha, ama sivyo? Haya, msikize yule ambaye hataki kubadilisha fikra za kabla, anena subhanallah, anza ya tatwir, anena subhanallah, angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu, mbuzi huruka bwana. Sijui tumeelewana vizuri sana. Haya mambo mkiyatoa kwenye mifano, mkia katika maisha, katika mijadala, mtakuja kupambana nayo haya yako uslub. Sasa Nabii Allah Ibrahim atufundisha moja katika zitu za iqna ni ihtiram, kuheshimu. Leo kidogo nataka tufaidike hapa, misingi fulani tuisome katika namna ya kuweza kumuathiri mtu. Kuna watu washindwa, walimu hupata sana kesi hizi. Walimu, mtu amezofanya kazi ya ualimu huku kwetu atapata sana kesi. Utamsikia mzazi, baba ama mama, amekuja madrasa ama skuli, amshtakia mwalimu, mimi huyu kila nikimwambia kuswali hataki. Sikiliza vizuri ha? Mimi huyu kila nikimwambia kuswali hataki. Kwa hivyo mmekuetea wewe unene naye wewe. Wajua maana ya lugha hiyo? Lugha hiyo ni maana mzazi ambaye anaishi na mwane kila siku ameshindwa an yuqni'ahu wa yu'athirahu fihi. Ataka mtu kando. Mwalimu ni mtu kando, ni daraja ya pili. Mtoto anapomwangalia babake tofauti na anapomwangalia nani? Mwalimu. Baba uko katika nini ya kubwa. Kwa sababu gani? Fanu tawasul. Hakuna fani ya mawasiliano baina ya baba na kijana na baina ya kijana na baba. Hakuna fanu tawasul. Utasikia mtu amekuja kukuambia bwana, mimi nina matatizo na sura nizungumzao na mke wangu hataki kunielewa. Ustadhi anataka nene naye wewe. Wewe una silaha zote Mungu amekupa za kumkinaisha Sheikh. Ule ni mkeo. Ama wewe mwanamke, Mungu amekupa silaha zote za kumkinaisha, yule ni nani? Ni mumeo. Unapofika, sitaki kulaumu, tunapofika kwenye stage hii huwa kuna ishkalia, kuna tatizo kubwa la communication, mpaka imeshindikana fikra ya upande huu kuathiri upande huu na fikra ya upande huu kuathiri upande huu, mpaka kwazengewa mtu wa ziada aingie kati. Fannu liqna, fannu ta'thir ni zitu ambazo kwamba maina isitushtue, nataka tujifundishe. Moja, watuambia wanazuoni katika masala muhimu sana unapotaka kumkinaisha mtu na unapotaka kumuathiri mtu aweze kuathirika na fikra zako, kwanza ni alqanaa tama bilfikra. Wewe mwenyewe umekinai 100% na ile fikra kabla hujataka kumkinaisha mtu. Pengine katika nyinyi mtaniambia ustadhi, lakini hiyo mmekinai nayo ndio yeye atakubali. Sikunena nimekinai nayo, ataiona kwenye uslubu wako na kwenye zitendo zako. Mfano, kuna kisa kimoja nimekisoma kwenye kitabu, nafikiri ni cha Sheikh Hassan Safar ama nani, simkumbuki. Profesa katika madaktari ameingia kwenye holi la maelfu ya watu. Mada ya muhadhara wake ni madhara ya sigara kwa mwanadamu, na amebobea kisawasawa. Akaja na mapicha na PowerPoint zake, akaanza kuteremka. Batuambia ikifika katikati ya muhadhara, kila alokuwa na pakti ya sigara mfukoni alitoa, akafanya nini? Akaukatakata, tupa, kwamba bas leo basi, mimi hii kutoka hapa sivuti tena nini sigara. Akamaliza dakika zake, kama ni 1 hour ama ni dakika 50.
Watu wote wameingia tele kwenye juya, kwa lugha ya kweli. Akimaliza amewekewa glasi ya mai, akatunda glasi ya mai, akanwa, akatoa nini pakti kwenye sigara yake, kwenye mfuko wake, akapiga akawasha sigara, kisha akauliza kuna mtu ana swala lolote? Ana hiyo sasa ile wanaoita mafuulul muhadhara. Mafuulu si mafuulu ya nahau hapa, mafuulul muhadhara yani utendakazi wa ule muhadhara ambao ameuchokea kuandaa pengine masaa na kueleza kwa hoja na dalili 1 hour, ameumaliza kwa nukta ngapi? Hii inamaanisha nini? Kwamba sahibul fikra la yamtaliku alqanaa tama bilfikra wa in imtalaka mi'ata dalilin ala alfikra. Inamaanisha kwamba mwenye fikra hana qanaa na fikra yake, ingawa ana dalili 100 za kuthibitisha fikra zake. Kuwa na dalili ya kuthibitisha fikra zako haiyamaanisha wewe uko na nini na qanaa, na tofauti. Sijui mmenielewa sasa vizuri sana. Sasa kijana unapotaka kucommunicate na yeye kuhusu kadhia fulani, kumkinaisha yeye, aiona kadhia ile kwako haina umuhimu, hata kusikiza vipi? Sijui tupo vizuri sana hapa. Mfano, baadhi ya wazazi wataka kucommunicate na vijana zao kuwafahamisha umuhimu wa elimu, umuhimu wa kusoma. Yeye haoni culture ile kwenye maisha yako, yeye aiona culture ile kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa hivyo itakubidi uende nani? Mpaka mwalimu anene naye ndo aweze kumkinaisha. Wewe huwezi kumkinaisha. Tupo vizuri sana jamani, na ndio hapa Qur'ani ikatilia mkazo sana, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa sababu af'aluka ndio khairu dalilin ala qana'atika, zitendo zako ndio dalili bora ya kukuonesha wewe ile fikra umekinai nayo ama hujakinai nayo. Nafikiri mwanielewa vizuri sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni qanaa, na hii ndio aliionesha Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim katika hiwari yake na babake, kitu cha kwanza alimuonesha kwamba mimi niko tayari matokeo aina yoyote mpaka ya kuguramui, lakini ana mutamassikun bihadhihi alfikra, mimi fikra siwezi kucompromise. Hiyo ni nukta ya kwanza. Ndio hapa wanatuambia fatakhabutu fil qanaa yakisu dha'fa alfikra. Ukionekana wewe mwenyewe pia una mashiko kwenye zile fikra unazozitetea, wale waliokondea boma pia hawawezi kuvutiwa na fikra hizo. Nukta ya pili, siwezi kupambanua sana mambo marefu, na wapa tu ishara. Tajannubu ta'mimi wa shumul. Jaribu sana ukitaka kumkinaisha mtu wakati munapokuwa katika jidali, epuka sana fikra za kutanganya. Wanadamu anao tabia sana hiyo. Nitakuja na mifano midogo. Mtu amekwenda sokoni, pale sokoni kuna watu 100 wauzaji, kuna watu 100 pale, kuna zibanda karibu 100. Kwa bahati mbaya ukadanganywa, ukajepewa, ukapunjwa, yani ukafanyiwa kibilmathali na mmoya. Utakuta watu wengi wakitoka wana kauli kwambia, watu wa sokoni wote wizi, na yeye ameibiwa na nani? Na mmoja katika 100. Yeye amethibitisha ni moya, lakini 99 hana ithbati. Sikwambii si wizi, lakini pia huna ithbati kwamba nani ni wizi. Hizi ndio tunaziita ahkam ta'mimia, hukumu za kutanganya ambao istiqrai yake ni nini? Ni ndogo. Wewe umejaribu mfano mmoja, mifano miwili, utasikia mtu hutukana mtaa mzima kwa sababu yeye amekosewa na watu wawili katika ule mtaa. Utasikia mtu hutukana kabila zima kwa sababu yeye amekosewa na watu wawili watatu katika lile kabila. Utasikia mtu hutukana mui mzima. Hizi ziko sana akhtar. Mmoja Katika makosa haya hukufanya wewe watu wakakuona huna misingi ya kuweza kuthibitisha mambo unayomiliki. Wewe ni mtu wa kuropokwa, wewe ni mtu wa kurusha tu pikipiki. Leo mtu anaweza kukwambia watu wote bwana umpinga. Nasikia lugha hizi. Kama nani? Akikuhesabia hawezi kumaliza zanda zake za mkono. Yeye ameanda na hukumu ameanda, watu wote bwana ufanya nini? Humpinga bwana. Yule atatolewa tu mara hii. Kwa nini? Anambia watu wote humpinga. Nani na nani? Fulani na fulani na wanne, na utamwona mara ameanza na nani? Hadha takhabutu fil fikra. Ule anayekusikiza ashakuwekea question mark, ashakujua wewe ni mtu fikra zako ni za kuropokwa, huwezi kunikinaisha. Tahadhari sana. Leo niwaambia kuna shekhe yule mmoja, mimi napenda sana kusikiza watu tofauti mbalimbali wa madhahabi mbalimbali. Toa khutba siku nyingi namfuata kwa hapa Kenya, anivutia khutba zake, mwamko nini. Mara siku hiyo nimemsikia azungumza masala ya swala. Sikilizani vizuri sana, yuwazungumza masala ya nini? Ya swala na hatari ya mtu kuwata swala na hukumu ya tariki as-sala, paka mara baba bab sema kama mashia. Bismillah, anani mashia? Sema mashia wataketi hawaswali asubuhi, hawaswali adhuhuri, hawaswali alasiri, hawaswali ungoja usiku akazipiga zote. Sasa yao hata akanambia moya engeza moya ni mbili, angwengita. Sababu mtu ana PhD naambiwa, wewe umesikilia kiasi hiko cha kuropokwa kwamba wewe huna tofauti na mtu wa barazani, wazungumza mambo hayaingia akilini, hakuna hata takhabuta. Utashangiliwa mando mando, na usibabaishwe na watu wa kukushangilia mbele mbele, lakini usisahau kwamba kuna watu wasomi, kuna watu ukinena neno hulifuata wakataka kulihakikisha. Kuna watu ukiwaambia mai ya pwani ni tamu watashangilia ni tamu. Kuna watu ukiwaambia mai ya kisima imekuwa kadhaa watashangilia. Lakini pia usisahau kuna na hesabu kubwa, wengine hawapokei tu, masikio yao si makopo, ni watu wapenda kufuatilia, hata kama si wasomi, wapenda kuuliza. Itakuangusha thamani yako wewe. Hii ni katika misingi muhimu sana. Pili, katika fanu ta'thiri wal iqna, watuambia wanazuoni ijtani bil jidala wal munakafa wal istiqwa. Ukiwa una fikra na lengo lako wataka fikra watu waikubali, basi weka kando mijadala. Mijadala haikinaishi watu. Weka kando competition, kwamba wewe wataka kuonesha wajua zaidi kuliko yeye. Huwezi kumkinaisha mtu kwa kumuonesha yeye anajuacho. Na hii ni minal asaf, leo ndio imekuwa uslubu wa mashehe wengi. Na that why ndio utakuta wao waona waweza kuathiri watu, lakini hawezi kumwathiri mtu. Hata akiwa uabudu masanamu huwezi kumbadilisha, na wewe umwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza umempiga shakhsia yake. Na utakuta Nabii Allah Ibrahim katika mjadala wake hakuna mahala amemdhihirisha babake kwamba ni mpumbavu. Hata alipokuja kwenye masala ya elimu hakumwambia wewe huna uyuwalo, amemwambia tu mimi nimepata elimu ambayo wewe hukuipata. Kuna tofauti lugha. Kuna wakati mtu anaweza kuja kuniuliza swala, mimi ustadhi bana, kweli jambo fulani, wewe umesoma wapi? Wewe wajua nini? Wewe waweza kujadiliana na mimi? Wewe umesoma nahau? Wewe umesoma balagha?
Hii haisaidii kitu. Hiyo ule akikutoka pale maasalam ashakupiga X wewe. Hata Nabii Allah Ibrahim hakumwambia babake we mpumbavu, we huna uyuwalo, we kusoma balagha, we kusoma nahau. Alimwambia nini? Qad jaani min alilmi ma lam yatika, mimi kuna elimu nimeipata. Tena amuonesha ni kwamba ni kama bahati mimi nimetauliwa niipate elimu hii, we hukubahatikiwa kupata. Kwa vile hukubahatikiwa kupata, nipa nafasi mimi nilopata nikufundishe wewe ambao hukupata, sio wewe ni mjinga. Sijui tumeelewana vizuri sana. That's why utakuta leo hakuna mijadala ya kutafuta usawa. Leo kuna mijadala ya ushabiki na ya kuwaonesha watu wao wajua zaidi, na huyu wa huku ni mpumbavu na nini, na ndio utakuta kutajadilianwa mpaka siku ya Kiyama, hakuna abadilika, hakuna abadilika, na hakuna mjadala ubadilisha mtu. Msingi mwingine wanaotuhusia wanazuoni katika fannul iqna, isharu lmustaqbil bijiddiyatil bahth, muhisishe. Ishar hawakunena i'lam, kuna kumuyuza, kuna na kumuhisisha, yani mfanye mpaka ahisi kwamba mimi nikiingia kwenye research hii, kwenye utafiti hii, ni masala ya ukweli, si masala ya dhihaka. Shabi watu sisi tunapojadiliana huku juu, ndio that's why mimi huambia mara nyingi hapa. Mfano mtu aje hapa mkali kwenye muhadhara. Siku moja niko kwenye harusi, sitaki kutaja majina, Makayani, nimealikwa harusi Mombasa. Kwa bahati nzuri au iye ikawa katika ile harusi mwenye kuoza ni rasu salafia, ni kitu kikubwa kimoja katika hao wanaoitwa salafiyin mawahabi, na mimi ndio mwenye kutoa khutba na master of ceremony ni muwahabi, na huku kwa yulikana huyu ni msambazaji mkubwa wa ushia, na huku huyu ni mpinzani mkubwa na ana khutba za kunena makafiri ni. Sasa ilikuwa katika kwenda kwenye ile holi stage, mimi nilikwenda mapema. Nilipofika bado kaketi kule yu pekee kwenye stage. Pap, jamaa wameingia. Taban ihtiram. Sasa mimi walipoingia wale mashehe, kaibidi nisimame kuwapa nini mkono, lakini ni mikono baridi yani. Unajua watu hakuna maelewano hivyo, ni katika ile kupana na mikono mbele ya watu. Mara kumeanza makamama shekhe, kawa har sasa, ikabadilika ikawa si mikono tena baridi yani. Kama ni watu kama ambao twajuana siku nyingi sana na tukapigana makamama. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa msomi wa sekula na ni mtu mzima amekomaa na amefanya kazi kwenye department nyingi, kumbe yeye ile sinema yuaiangalia. Tukamaliza, kakurubishwa, tukapeana hongera baada ya kilma, congratulation, kilma kizuri na yo ustadhi wetu ametunini. Tulipotoka ule bwana kanivuta kando, yeye ni msuni, ni rafiki yangu pia, akaniambia wallahi nyinyi mashehe mwatushangaza. Hivi hivi ananiambia nyinyi mashehe mwafanya nini? Mwatushangaza, mwatukataza sisi Mungu twaoneshwa huyu mkafiri, huyu hafai hata kukurubiana na nyinyi, mkipambana upigana na makamama bwana, mkapigana na mabusu na nini. Sasa mbona utu confuse sasa? Maana hii maana yake huja akafika mtu akaona haya mambo ni ghairu jiddia, hawa ufanya biashara. Fahamiana vizuri sana. This is the business. Huja mtu akajenga hisia hata kama hawezi kuieleza, akafika wakati akaona kwamba hizi khutba zitolewao za hali ya juu, sijui mkiwa msiwaoze, kisha yeye mwane meolewa. Sikia juzi mmoja hapa alikuya khutba yake kubwa akausisitiza watu Wafai kuozwa hawa, sijui wafai nini, na imamu wao mkubwa. Sasa hizi tu wa confuse watu, sijui mmenielewa vizuri sana. Huja wakaona haya mambo ni jidia ama ni ghair jidia, haya mambo ni mzaha, haya mambo ni kama mabeni ya siasa, yeo tuko huku, yeo tuko huku. Na ndio mushkil. Sitaki kuwatolea ziswa zingi, lakini nataka muone wape experience yani. Hii fungo sita hii iliyopita hii. Kuna jamaa mmoja maskini, ni watu wa tariqa ahli sunna, amenialika maulidi Mombasa. Nenda nikatoe khutba. Nikaenda nikatoa khutba. Kwanza, kitu cha kwanza katika kutoa ile khutba kukawa kuna tension pale. Kumbe kushaanza pressure. Kwa nini aletwe huyu? Kwa nini aletwe huyu? Kuna baadhi wakaprotest pale pale, wakasoma maulidi mpaka tukimaliza makamu. Sasa tayari mimi kuinuka, wakainuka mashekhe na ziemba zao, wakainuka kwa umoja, wakatoka. Mimi uangalia tu kwa maulidi gani. Sasa kuna mambo mengine hatuwezi kuyanena kwenye maspika. Na baada ya hapo kukawa fujo kwenye mitandao, uandikwa makala kila aina. Kisha wakarudi wakaenda kwa tajiri mmoja Mombasa, akawaandikia cheki ya 500,000 kusherehekea sherehe za miaka 100 Malindi. Maana ilikuwa karibu mpigiwa picha na ile cheki, akamwambia sio waziri watu. Sasa huyu tajiri wa Kishia hatukani maswahaba. Sasa jidia, kama kweli wewe yale unaoyanena huyu mtu akatwe, wewe una marafiki zako. Baada ya wiki mbili na mwalimu wangu mmoja akaniletea message haswa, ananiambia hii message imetumiwa na ule bwana alikuwa akikutukana kwenye mitandao, unialika kwenye maulidi yake. Sasa hao wana personal issue pengine na mimi. Ikiwa personal issue na mimi, msiingize kwenye nini? Kwenye madhahabi, tumalizane mimi na nyinyi. Sasa watu wayaona haya, si kwamba hawayaoni. Wewe waweza kuwa umefanya changamia, umestakitwa kwenye mtanga, ukafikiri hakuna hakuonao. Watu wayaona. Mimi kuna watu hawahusiki kama umenipigia simu haswa, tukuetee cheki uione, tukupigie picha, kabla hasta. Sasa siku zote ukiwa daia, kama una fikra, mimi haijalishi una fikra, waiamini hii fulani kafiri, fulani kadhaa, itabikishe kihakika, wafahamishe watu seriousness ya hiyo fikra. Lakini usije ukaonekana mara wewe uko vingine, mara wewe uko vingine. Hizo ni katika zitu muhimu ambazo wanazuoni wameziashiria. Kwa ufupi, kitu cha mwisho namaliza darsa yangu ya leo katika masala ya fanu ta'thir, na yaya maneno mmewaambia siku nyingi, alqalb qabla alaql. Jamani, nini? Alqalbu qabla alaql. Kabla hujamkinaisha mtu kwa dalili akili yake, kwanza fanya bidii sana upate moyo wake. Utaupata vipi moyo wake? Muoneshe heshima, muoneshe mapenzi, pamoja na kukhtalifiana naye kwamba mimi nakujali na kuheshimu wewe na kupenda kama mwenzangu, tungakhtalifiana. Akinai mtu yoyote akikinai kwamba yeye kwako aheshimika, ana mapenzi katika moyo wako, na akakinai kwamba neno unalomwambia latoka ndani ya nini? Ya moyo. Wanazuoni watuambia alkalima allati takhruju min alqalbi la budda an tadkhula fil qalb. Hakuna ndia. Neno linapotoka kwenye moyo na msikilizaji akalihisi kwamba hili latoka kwenye moyo, kwamba huyu waniambia anipenda, kwamba huyu waniambia anitakia maslahi, atakubali. Kwa hivyo ihtarimu nnas, asabu, ashatmu, hii kutukana, kukejeli, hii haisaidii kitu, inaongeza chuki peke yake. Na ndio hapa Nabii Allah Ibrahim akawa atuonesha Kama nilivyowaambia, saa zote amuita babake ya abati, ya abati, anataka moyo wake. Mimi mwano, hata kama wewe ni mushrik, mimi ni mtu wa tauhid, lakini wewe ni nani? Wewe ni babangu, na mimi nakuheshimu kwamba wewe ni nani? Ni babangu, nataka kusikiliza. Toban, baada ya yote haya haimaanishi 100% huku upande wa pili utakubali, kwa sababu huku upande wa pili pia kuweza kuwa kuna matatizo si yako, lakini wewe sifanya jibu lako. Ikiwa huku upande wa pili ni summun bukmun umyun, hayo ni masala mbali. Ikiwa upande wa pili ni khatamallahu ala qulubihim, hayo ni masala mbali. Ikiwa upande wa pili ni balrana ala qulubihim, hayo ni masala mbali. Hili ni masala mafupi, nimefupisha, lakini ni ilmu ndefu, na kwa wale wanaopendelea kuyafuatilia mambo zaidi, kuna zitabu zingi, kuna makala mingi yameandikwa kuhusu masala haya. Mwaweza mka Google, andika tu fannul iqna'i wa ta'thir, fani ya kumkinaisha mtu, mutapata wanazuoni hawakubakisha kwa leo, hususan katika nyanja za kijamii na katika nyanja za kisaikolojia. Na hapa ndipo mahala pakubwa sana ambapo leo mubalighina watakikana wajitayarishe katika kunini. Watu wamefanya dawa muda mrefu, na dawa mara nyingine utaziona hazina natija. Watu mmoja katika matatizo makubwa leo yaliyoko katika dawa, niwamalizie, sitaki kuwarefushia, watisha watu. Imekuwa dini, khutba za dini ni khutba za kutisha zaidi kuliko kuwa ni khutba za nini, za kupendezesha. Jamaa ukwambia wewe kila ukihudhuria kwenye khutba, ukitoka hutoka wewe umezidi kutiwa hofu kuhusu naru jahannam. Kila ukihudhuria khutba wewe ukitoka umetoka umezidi kuvundwa moyo, huna nafasi ya toba. Kila ukihudhuria khutba ukitoka wewe huna hope yoyote. Kila ukijiangalia wewe waona mimi sidhani kama nitakwenda peponi. Sheikh. Hii hali imeundiwa Waislamu mpaka wame lose nini? Hope. Lakini leo waoneshe watu moto huko, lakini pia waoneshe watu rahma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia la taqnatu min rahmatillah, usiwe ni sababu ya watu kwenda kwenye kunut, kuwa ni sababu ya watu kwenda kwenye toba. Muoneshe mtu kwamba wewe bado waweza, hata kama umefanya nini, bado Mwenyezi Mungu aweza kufanya nini? Kukutubia. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.